Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa kunipa nafasi ya kuwa mchangiaji wa kwanza katika wizara hii muhimu sana kwa maendeleo ya taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesikiliza vizuri hotuba zote tatu, lakini kipekee napenda sana niwapongeze Wizara hii ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Naibu Waziri pamoja na makatibu wao wakuu pamoja na watendaji wote wa wizara hii kwa kazi kubwa ambayo wameifanya. Ipo kazi kubwa ya kuboresha miundombinu ya shule zetu zile kongwe ambayo imefanyika, kila mwenye macho anaona kazi kubwa imefanyika, tunawapongeza sana. Lakini pia taasisi ambazo wanazosimamia, zipo taasisi ambazo zinafanya kazi nzuri, tunawashukuru sana. Na miongoni mwa taasisi hizo ni bodi ya mikopo. Bodi ya mikopo tunaona kabisa kwamba sasa hivi inafanya kazi nzuri sana. Tumeona kabisa wanafunzi sasa wanajielekeza kwenye masomo peke yake, hakuna mambo yale ya kugomea au ya kutafuta nani za mikopo. Kwa hiyo tunawaomba pamoja na pongezi hizo, lakini wazidi kuboresha kama ambavyo tumeendelea kushauri miaka yote kwamba kwa kuwa hii ni bodi ya mikopo na ni mikopo kama hata Mheshimiwa Rais amelizungumza mara nyingi, basi ni vizuri hii mikopo isiwe na ubaguzi, kwa maana mwanafunzi yoyote aweze kuwa na stahiki ya kuweza kupata mikopo kwa vigezo vile tu vya kitaaluma, lakini visiwepo kwamba huyu sijui baba yake ni nani, huyu baba yake ni nani. Hii itakuwa ni nzuri sana. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, pia niwapongeze TCU, wamekuwa wanasimamia eneo hili vizuri. Tumeona maboresho ya vyuo mbalimbali vikielekezwa kuboresha maeneo yao mbalimbali, lakini ni washauri pia kwamba wasiwe sana wanafanya kazi kama matalishi, kama migambo. Ni vizuri kwa kuwa hapa wanasimamia elimu, wakae na wale wadau, haswa vyuo hivi ambavyo viko chini ya taasisi za dini, wazungumze nao, wao waelekeze na waelekeze mwelekeo wa serikali unakotaka twende. Lakini kuvifungia tu ama kuvinyang'anya baadhi ya kozi na kadhalika sio jambo zuri. Kwa hiyo ni vizuri sana wakae na wadau hawa vizuri. Hawa ni wadau wa maendeleo ambao wanasaidia katika sekta hii ya elimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo lingine ambalo ningependa nilizungumze ni swala zima la sera ya elimu. Juzi hapa niliuliza swali katika eneo hili linalogusa sera ya elimu, lakini majibu ambayo nimeyapata bado, kwa kuwa ilikuwa kwenye swali nahitaji nipate ufafanuzi zaidi. Sera ya elimu ya mwaka 2014 imeweka bayana kwamba elimu ya msingi itaishia darasa la 6. Na naibu waziri wakati analijibu akasema sera sio msahafu. Lakini sasa japokuwa sio msahafu, lakini hata mitaala inayotengenezwa inaishia darasa la 6. Maana yake ni kwamba wanafunzi wa darasa la 7 ni kama wanaenda kuota jua tu kwa mwaka mzima, wanapoteza muda. Kwa hiyo tungependa tupate majibu yanayoeleweka. Ni lini hii sera itatekelezwa kwa mujibu wa sera yenyewe ilivyo. Lakini la pili, kwenye sera ya elimu vitabu bado ni tatizo. Hivi ninavyozungumza hapa Mheshimiwa Mwenyekiti, darasa la 5 mpaka sasa hivi bado vitabu havijakwenda vya huu mtaala mpya. Kwa hiyo serikali ituambie hawa wanafunzi wa darasa la 5 watasoma kwa vitabu gani? Maana wanaendelea sasa hivi, tuko kwenye mwezi wa 4 sasa, wanasoma vitabu gani? Lakini na kama alivyosema juzi kwamba darasa la 7 sera sio msahafu, inawezekana tukafika mpaka darasa la 7. Sera hii mpya imefafanua kabisa kwamba mitaala ya elimu itaishia darasa la 6. Hao darasa la 7 kama watakuwa wanasoma mtaala upi? Maana hakuna kitu ambacho kimeandaliwa kwa ajili ya darasa la 7. Lakini sambamba na hilo, kwenye hilo sera ya elimu pia tupate majibu ni mitaala ya shule za mchepuo wa Kiingereza. Mpaka sasa hivi kuanzia darasa la kwanza mpaka la 3 bado hawana vitabu. Inabidi wachukue vitabu hivi vya Kiswahili wafanye direct translation ambayo sio kitu kizuri. Kwa hiyo tungependa kuona kwamba kuwe na vitabu ambavyo vya mchepuo wa Kiingereza ambavyo vimeandaliwa kwa ajili ya watoto hawa wanaosoma mchepuo huo.
Na waheshimiwa wabunge, kwa taarifa yenu, hapa tunazungumza watoto wengi ambao ni watoto wetu sisi wabunge na watu wengine. Lakini lingine katika swala zima la elimu, nizungumzie swala zima la watoto hawa wanaosoma shule hizi za private, watoto wetu. Ukisoma katiba ibara ya 13 ibara ndogo ya 4, wewe Mheshimiwa Mwenyekiti ni mwanasheria mbobezi, inasema ni marufuku kwa mtu yoyote kubaguliwa na mtu au mamlaka yoyote inayotekeleza madaraka yake chini ya sheria yoyote au katika utekelezaji wa kazi au shughuli yoyote ya mamlaka ya nchi. Lakini hapa kuna ubaguzi wa wazi tunaofanyia watoto wanaosoma katika shule za private, kwa sababu sasa hivi tuna elimu bila malipo kwa watoto ambao wanasoma shule za serikali, lakini huku kwenye private wazazi tumekubali tunalipa ada, lakini kwa kuwa kuna ruzuku ambayo serikali inatoa kusaidia watoto hawa wa shule za serikali kwenye mitihani, basi hii iende kwenye pia shule za private, kwa sababu na hawa ni watoto wa Watanzania. Na kwa bahati mbaya sana, Mheshimiwa Waziri, ulitizame hili kwa kina. Katika utoaji wa elimu kuna wadau wakuu kama watatu. Kuna serikali yenyewe ambayo ina na wewe kama wizara na TAMISEMI, lakini na hawa private sector. Hizi private sector nyingi ni shule za dini, na kwenye shule za dini mara nyingi wanatoa elimu hii kwa watoto wale wengine ni mayatima kabisa ambao hawana uwezo. Sasa watoto hawa hawana uwezo, mashirika ya dini yanasaidia kuwalipia, kuchukua gharama zile za ada. Serikali ichukue jukumu la hizi gharama ndogo tu hii ya kwenye ada za mitihani, tuwasaidie ili waweze kuwa na usawa. Lakini hii haitakuwa haki kabisa kwamba hawa wanapata haki, hawa wengine hawapati. Swala lingine nizungumzie kuhusu swala zima la taasisi hii ya TEA ya mamlaka ya samahani kidogo, Taasisi ya Elimu Tanzania. Nimesoma hapa katika hotuba yao, katika hotuba ya wizara ukurasa wa 147 kipengele kidogo cha 4, anasema kuendelea na uandishi wa vitabu vya kiada kwa darasa la 6, la 7, kidato cha kwanza mpaka cha 6 na modul kwa ajili ya elimu ya ualimu pamoja na kuandaa maudhui ya kielektroniki. Sasa changamoto iliyoko hapa ni kwamba mpaka sasa hivi mamlaka hii pia tunadhani kwamba sisi imeshindwa kwenye hili eneo la uchapishaji wa vitabu. Na hili eneo huko nyuma lilikuwa linafanywa na private sector. Kwa maana tumepitisha sheria hapa ya PPPP, P3 zile. Sasa nasikitika kuona kwamba mamlaka hii mimi kwa maoni yangu bado haijafanya vizuri katika eneo hili. Kwa nini msikae na hao wadau wa sekta binafsi, nyinyi mkawa tu kama mwongozo kama ilivyokuwa kwenye ile bodi ya EMAC zamani, ambapo wachapishaji binafsi walikuwa wanapewa miongozo, wanaandaa, EMAC inafanya approve na mwisho wa siku kitabu kinaenda sokoni. Matokeo yake sasa hii ndio imetutia hasara kubwa ile ya vitabu ambavyo vimeondolewa katika mfumo, kwamba mamlaka yenyewe imechapisha vitabu, imeharibu na vimeondolewa katika mfumo, lakini mpaka leo hatuambiwi ni hasara kiasi gani tumepata na nani amewajibika kwa hasara ile. Sasa Mheshimiwa Waziri, hebu hili lione, kwa sababu tumepitisha sheria ya PPP, tuboreshe hii idara vizuri, mamlaka hii iwe na taasisi hii ya elimu Tanzania iwe na majukumu mahususi, ili majukumu mengine tuachie sekta binafsi waweze kuifanya, ili kama kutatokea hata kama kuna makosa tunaondoka kwenye riski. Maana yake sasa hivi tatizo ni kwamba taasisi inapofanya yenyewe inachukua pia na riski zinapotokea. Kwa hiyo ni kuombe sana, kama mwanzo kulikuwa na nia njema, lakini kwa nia njema hiyo hiyo tukae na hao wadau tuwashirikishe, tuone katika eneo hili tunatokaje. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana, naunga mkono hoja.